Kocha of course, kikubwa na kinachoangaliwa ni profile, kikubwa ambacho kwa sababu target kocha kama hivyo CV yake inaonyesha kwamba kwa experience alionayo katika michuano ya kimataifa ni experience, kwa sababu uzoefu ni kitu cha msingi sana. Uzoefu siku zote huwaga hauna substitute. Kwa hiyo kwa uzoefu alionao kufundisha kina Wydad, kufundisha kina ASEC, kwa maana soka la Afrika analijua, soka la Europe analijua, soka la Argentina analijua. Kwa hiyo kwa level hiyo ya ushindani ambayo Yanga wanatamani kufika, kwa kocha yule, kwa CV yake imeonekana kukidhi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhamira ya timu, yani dhamira ya Yanga ambayo wameiweka na ndio inapelekea kuwa na kocha wa kiwango kile. Kwa hiyo kwa kocha, kwa wasifu waliokuwa nao, hapana shaka inathibitisha kwamba dhamira ni michuano ya kimataifa na wala sio tu kubakia kwenye NBC Premier League au Azam Sports Federation Cup.
Sawa sawa. Baadhi ya wachezaji tumeona tayari wakiwa wamekwisha kuachwa, baadhi ya wachezaji kadha wa kadha. Unadhani Yanga kwa kocha mpya ambaye anayekuja ni aina gani ya wachezaji ambayo inawahitaji ili kuweza kufunga yale malengo yao?
Sasa hapo ndipo ambapo panatakiwa kufanyiwa kazi. Vilabu vyetu kwa tukisisitiza kila siku vinatakiwa kuwa na sera. Sera ndiyo inayopelekea timu yoyote duniani iliyofanikiwa. Unaona wakati ule Ajax ndio walikuwa watu wa kwanza kutengeneza kuwa na sera ambayo kocha yoyote akifika anatekeleza kile ambacho klabu imeshakiandaa. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, kwa sababu unajua kila kocha anapokuja atakuja ndio anaweza kawa anafanana na falsafa na mtangulizi wake, lakini hawezi kufanana kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna baadhi ya vitu vitabadilika, hata utaratibu labda pengine wa kutumia wachezaji. Alikuwa ananitumia mimi hapa ALLY Mayai wakati yule, labda mimi kwa mfano mimi binafsi mimi nilisajiliwa, mimi CDA nilikuwa nacheza midfielder, CDA midfielder, lakini nakuja hapa nakutana na Jean Pierre Shungu tunaenda kucheza kule nani Kampala, na ananipanga center half. Center half anaipanga. Kwa hiyo unaweza kaona jicho lako tofauti na jicho langu. Jicho la huyu hapa ni tofauti na jicho la huyu hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji kuwa na sera, kwa sababu unapokuwa na sera inakuwa ni rahisi kocha yoyote anapokuja ana comply na sera ya timu, kitu ambacho kinapelekea kutokuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi. Kwa hiyo kwa eneo hilo hapana shaka kwa mabadiliko yanaweza yakawepo, ingawa sio mabadiliko makubwa kutokana na namna ambavyo timu Mwalimu Nabi mtangulizi wake amekuwa akishirikisha wachezaji wengi. Kama kungekuwa tu na first 11, yani wachezaji wale wale 11 wanacheza, pengine hapo ndo inaweza kuwa kazi kubwa sana, lakini kwa sababu wachezaji almost karibu wote performance yao imeonekana kuwa katika msimu huu imeonekana kuwa kwenye peak na amekuwa akifanya rotation, amekuwa akiperform. Kwa hiyo hata kwa kocha anayekuja ndio hawezi kuja na kitu kipya kabisa, lazima aanze na kile ambacho mtangulizi wake alikuwa anakitumia.